Habari, karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na mimi yule ndo kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Leo nimepata wasaa na fursa ya kukutana na maalimu hapa, shehe wangu Sheikh Sharif Imran. Nimekuwa nikimuona mitandaoni nikatamani siku moja niweze kukutana naye, niweze kujua vitu vingi sana kuhusiana na yeye, hasa kwa namna ambavyo amekuwa akiombea watu dua na shughuli zake nyingi ambazo amekuwa akizifanya. Kwa hivyo nimefanya jitihada za kuweza kumtafuta na leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimeweza kukutana naye na niko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye. Shehe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali shehe wangu?
Alhamdulillah, mambo yako sawa kabisa. Vipi wewe?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, karibu sana mwalimu.
Sawa Shehe bwana, baada ya kukuona katika platforms mbalimbali huko nikawa nimevutiwa sana na kwa namna ambavyo unafanya, lakini pia nimekuwa nikiwa na maswali mengi juu ya kitu ambacho unakifanya. Kuna utofauti mkubwa sana, lakini kabla sijafika huko, ningependa watu wakufahamu utambulisho wako, yani kwamba wewe ni nani na ilikuwaje kuwaje mpaka ukawa Sharifu.
Naam, asante sana. Inna alhamdulillah, alhamdulillah alladhi adana lihadha wama kunna linahtadiya laula an adana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia ziada za rehma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasema leo nitasema mambo mengi sana na watu wengi sana watakwenda kustaajabu. Kifupi, kwa majina naitwa Sheikh Sharif Amran, kijana mwenye karama. Nimepewa idaya na Allah, zawadi na Allah kutoka matumboni mwa mama wangu. Kwa hiyo na kifupi, nimezaliwa katika mji wa Tanga, nimekuja Dar es Salaam katika mbiringe mbiringe za kwenda kumtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwaonyesha watu maajabu ya Allah na utukufu wake. Naam.
Sawa, mimi naamini kwamba wanasemaga hata mbuyu unakuwa umeanza kama mchicha.
Ndio.
Ili uitwe Sharifu, manake kuna namna ambavyo kuna safari pengine yoyote umeipita ama kuna njia zozote umezipita, kwa sababu sidhani kama mimi nikalala kesho nikaamka nikaitwa Sharifu. Sina elimu kubwa sana juu ya hilo, lakini naamini Sharifu ni cheo, si jina tu peke yake, ni cheo. Ilikuwaje ukawa Sharifu? Yaani safari ya kuwa Sharifu ilikuwa vipi? Ulijuaje ama ilikuwa kuwa vipi mpaka ukawa Sharifu?
Naam, asante sana shehe wangu. Sharifu kama ulivyosema ni cheo, lakini sharifu ni heshima.
Okay.
Na baadhi ya mashehe na maulama kwa mujibu wa mwalimu wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walinukuu akisema kwamba masharifu wametoka katika vitukuu au vijukuu vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiwa sharifu maana yake wewe ni miongoni mwa wajukuu, lakini sharifu ni heshima. Usharifu ni heshima, na mimi niseme usharifu sijautafuta kusema kwamba kuna namna nifanye niende kuwa sharifu. Usharifu sharafa ni heshima maana yake.
Okay.
Kwa hiyo hii hali ambayo niko nayo ni shani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa kutoka tumboni kwa mama yangu. Na ni kidogo nielezee kirefu kidogo hapa, kuna vitu viwili ama vitatu.
Okay.
Kuna sharifu alafu kuna walii. Hawa ni watu ni heshima, na walii ni daraja. Ni daraja kubwa ambalo anapewa na Allah, mja anapewa na Allah. Na huu walii, kuna walii ambao mtu anaupata wakati yuko duniani, jinsi atakavyofanya ibada. Kuna vyeo vitatu vinakuja. Cheo cha kwanza anakuwa tu Muislamu, alafu anapofanya ibada anavyozidi anakuwa muumini, alafu anapanda daraja anakuwa muhsin, alafu anapanda daraja tena anakuwa walii. Sasa walii ni cheo kikubwa cha Allah. Tafsiri ya walii maana yake wewe ukikasirika, wali akikasirika basi Allah naye anakasirika. Wali akifurahi naye Allah Subhanahu wa Ta'ala naye Anafurahi. Na hii ukifikia daraja hilo, Allah huwaambia malaika pamoja na malaika Jibril alayhi salam kwamba huyu mtu mimi nimempenda na nyie mpendeni. Kwa hiyo malaika wote wanapewa habari juu yako wewe wali. Kwa hiyo maana yake Allah ikiwa anakupenda na malaika wanakupenda, basi wewe unakuwa na kipawa cha shuruti cha kufanya kile ambacho unachotaka. Wali ni mtu mkubwa sana, na vile vile sharifu ni heshima kubwa vile vile ambayo mja anapewa tunu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kifupi, hivi vyote Allah amenitunikia.
Okay.
Kwa
Nimepata elimu hapa kidogo. Kumbe kuwa Muislamu tu tayari ni daraja.
daraja, aiwa swah. Ukiwa Muislamu ni daraja kubwa sana, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema Waislamu wote wataingia peponi isipokuwa anayekataa, ila man aba, ila isipokuwa anayekataa. Kukataa ni vipi? Ili uende peponi lazima ufuate shuruti na sharia katika Uislamu. Sasa ikiwa wewe haufuati shuruti na sharia, umekataa kuwa kwenda peponi, lakini ukizifuata zile sharia basi ni rahisi kwenda peponi. Kwa hiyo daraja la kwanza basi kuwa Muislamu. Ukiwa Muislamu umeingia kwenye utukufu mkubwa sana. Ndio iko hivyo shekhe.
Sawa. Sasa aim kubwa ya kukutafuta Shekhe bwana ni kuhusiana na vile ambavyo nimeona ulivyokuwa ukiombea, yaani unapiga dua katika namna ambavyo sijawahi kuona pengine kwa mashehe wengine ama kwa watu wengine ambao wanafanya visomo na dua na vitu kama hivyo.
Ndio.
Niliona kuna namna unasoma Qurani lakini kama unakemea azifu kama vile wanavyofanya wachungaji vile, kukemea kwa mikono, kufanyaje. Kuna namna ambavyo imekuwa njia ya tofauti tofauti kidogo. Hii ilikujaje ama ni inakuingia tu unajikuta unafanya hivyo, na mapokeo yakoje hasa kwa Waislamu mashehe na nini wakuone kwamba unasoma dua unamwombea mtu pengine majini au mapepo katika namna ambavyo kama unakemea kama ambavyo wanafanya wachungaji?
Asante sana. Na nilikuwa nasubiria swali kama hili. Ni swali ambalo nilikuwa nalingojea muda mrefu kwa sababu napata usumbufu sana mitandaoni. Watu wengine wananikejeli, wengine wana nizihaki. Huyu shekhe huyu ni shekhe gani? Huo ni ushekhe wa vipi wa kuombea kama mchungaji? Mimi nawajibu sasa leo, maanake nimepata wasaa kuwajibu.
Wakati unaendelea kuwajibu fimbo ungeiweka ili wakuone vizuri, maana imekaa mbele.
Inshallah, ngoja niweke hivi. Maanake hii fimbo naye ina mambo makubwa sana.
Tutaizungumzia nayo, twende taratibu sha.
Inshallah. Inshallah. Sasa kifupi, na mimi ninavyoombea ni sawa sawa tu wanavyoombea mashekhe wengine, lakini kuna utofauti. Unajua kila mtu anapewa kama vile unavyosema sharafu yake. Ndio ile unasema sharifu. Kila mtu anapewa sharafu yake, anapewa karama yake, anapewa hidaya yake. Allah kila mtu anampa zawadi yake. Kwa hiyo mimi nimepewa zawadi na Allah ya kuweza kuwaombea watu, na Allah amenifundisha. Unajua kuna mashekhe wanakataa, wanasema kwamba wanataka rukia za kisharia. Yani rukia za kisharia ni rukia ambazo zimethibiti katika Uislamu. Ushanielewa eh? Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja alikuta watu wanatibu watu.
Yaani mtume mwenyewe alikuta watu wanatibu watu.
Wanatibu tayari, alishakuta watu wanatibu. Akaamua awaite baadhi yao. Alivyokuja, kifupi, wale wanawatibu walikuwa wanafanya ile inaitwa ruqya. Ushanielewa eh? Ehe, alivyowaita akawachunguza, akakuta baadhi wanafanya ruqya, akaona hawa uko sahihi na hawa hawapo sahihi. Ushanielewa? Lakini leo hii kuna mashekhe mbalimbali, basi ukisema mie natibu, kwanza ukisema mie natibu tu ushaona kama mshirikina. Wakati 99% kuna maradhi ya kishirikina na ya kijini yametawala katika dunia hii. Ushanielewa mwalimu? Kwa hiyo kifupi, ina maana mimi nimepewa idaya hii na hili jambo wanaelimisha sisi watu wa namna hii tunafunuliwa na Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine walipewa wahai. Sisi watu wengine tunapewa ilham. Sasa ilham nimefunuliwa na Allah, na manake ilham unaletewa kwenye njozi, unaweza ukakaa ukaletewa habari. So unapoletewa habari na wewe sasa unazifanyia kazi, unapita mule mule. Kwa hiyo mimi nimejulishwa na Allah, Imran, wewe una kipawa cha kauli, Una kipawa kwenye mikono yako, una kipawa hata ninapompulizia mtu, nimepewa, nimejaliwa, ninapomtemea mtu mate, basi anakuwa analeta tija. Manake naweza nikasema unamtemea mtu mate vipi? Mfano mtu anadonda sugu, ana donda la kisukari, basi mate yangu nikiyatema pale yanakuwa analeta shifa. Ushanaelewa? Na mtindo wangu wa kuombea, maana yake hiyo ni shani yangu niliyopewa na Allah. Ninapotoa sauti yenye nguvu, ile sauti haitoki sauti tu, bali inatoka na radi na power na nguvu ya kipekee, inatoka na moto. Yule ninayemwombea ndo anashuhudia haya. Inatoka na moto, inatoka. Kwa hiyo na mkono wangu ninapoinua na kuonyesha namna hii, yule mtu anaona tafarani, unakuwa na nguvu kama vile tunavyoona movie zile. Ushaona movie zile za movie zile ambazo za kutisha tisha zile, unaona mtu wa super power fulani hivi anafanya, anatoa nguvu moto hivi.
Anatoa labda moto anafanyaje?
Yes, ndo mimi.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa wewe umepewa macho ya kiroho wakati nashambulia, manake shetani, unajua mashetani ni viumbe viburi, viumbe jeuri, viumbe wazandiki. Sisemi majini, manake majini na mashetani. Mkisema shetani ni vazi, kwanza watu waelewe shetani ni vazi.
Kwa kuna tofauti kati ya shetani na jini, ni vitu viwili
Kuna tofauti kati ya shetani na jini, vitu viwili tofauti. Na kuna uchawi, kuna shetani, jini na uchawi, vitu vitatu.
na uchawi.
You see? Kwa hiyo vitu hivi nitadadavua kimoja baada ya kingine. Uchawi, kuna yasema watabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleimani wa ma kafara Suleimani walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr wa ma yuallimani ala malakain libabil bibabil Haruta wa Maruta. Kwamba uchawi ni kitu ambacho kililetwa na malaika wawili. Malaika hao walikuwa kwa majina yao wanaitwa Haruta na Maruta. Hao malaika ndio walikuja kuleta uchawi. Na kwa nini wameleta uchawi? Utajiuliza kwa nini wa malaika wametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuletea sisi uchawi? Wametuletea uchawi, Allah amewatuma wale alete uchawi kama mtihani kwetu. Na walioenda kujifunza huo uchawi ni nani? Ni majini. Majini ndio wameenda kujifunza ule uchawi, kuja kuwafundisha binadamu. Yualimuna nasa sihra. Wale mashetani wamechukua ule uchawi wakawafundisha nani? Watu unini? Uchawi. Unaona? Kwa hiyo uchawi ni mauzauza ambayo Allah amewapa malaika kutuletea sisi kama mtihani. Mashetani, majini wakajifunza. Na nikielezea shetani, shetani ni vazi, kwa maana ni cheo kibaya.
Okay.
Ni vazi ambalo anaweza kulivaa mwanadamu au akalivaa jini. Anaweza akalivaa mwanadamu au akalivaa jini. Jini anaweza akawa shetani na mwanadamu anaweza akawa shetani. Maana yake ni kitendo kiovu. Ndio maana mwanadamu akifanya kitendo kiovu anasema, bwana wewe mbona unafanya kitendo cha kishetani?
Aha.
Ehe. Na jini akifanya kitendo kiovu, ndio maana sisi tunawaita mashetani wa kijini. Yaani jini ashakuwa shetani sasa, anafanya kitendo cha kiovu. Ehe.
Sasa ina maana sasa uchawi walichukua hao malaika wawili Haruta na Maharuta wakauleta duniani ili waje wautumie wakina nani?
Haruta na Maruta. Ndiyo. Ule uchawi uje kuwa mtihani kwetu sisi.
Mtihani. Kwa Mungu ametuletea mtihani.
Allah ametuletea mtihani.
Kwa nini atuletee mtihani viumbe wake?
Ibtila. Aiwa, swali zuri. Ili tuweze kumjua na kumwabudu. Maana yake Allah kama angetuacha free tungejisahau tu, wala tusingemjua, wala tusingekuwa na maana na muda naye. Wewe unapobanwa na matatizo basi unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi wewe wazani sasa hivi ingekuwa uko salama tu, unafurahi, una enjoy, ungefanya maisha yako, ungekula bata tu. Lakini Allah anapokupa mitihani ndio pale muda mwingine unalia, muda mwingine kama unamjua Allah unalia, lakini kama unamjua Allah unamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni vizuri sisi tuweze kumfanya nini? Kumlilia Allah. Allah anasema nikumbukeni nami nitakukumbuka, nishukuruni na wala msinikufuru. Kwa nini nikasema hivyo? Lakini Allah tena akasema la taknatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehema zangu. Kwa nini? Akasema inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki faraja, kisha baada ya dhiki faraja. Ushanaelewa eh? Kwa nini amesema maneno haya? Kwanza amesema nikumbukeni, sasa naelezea nami nitakukumbuka, nishukuruni na wala msinikufuru. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtihani. Kwa hiyo unapata mtihani, mkumbuke Allah. Na mkumbuka Allah hata kama una magumu, basi mshukuru.
Yale magumu yasikufanya ukamkufuru, ndio maana akawahi kusema hayo maneno. Alafu akasema akasema yani nimetaja sasa hivi kwamba la taknatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa maana ile mitihani inapokupata muda mwingine kwa magumu yaliokushika na dhiki, unaweza ukaona kwamba mimi bwana, wewe Mungu simuoni. Kwanza Mungu mwenyewe kwa nini aniumbe anipe dhiki katika dunia? Kwa nini anitese? Allah amtesi mtu. Allah anakupa na Allah akikupa mtihani maana yake amekupenda. Maana yake anajua kwamba huu mtihani utakufanya ukupeleke kwake. Kwa hiyo ina maana akupa mtihani, wewe ule mtihani basi wewe uchukulie kama ni funzo kwako na mrejelee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atajitokeza kwako. Na anaposema innamal usri yusra wa innamal usri yusra, maana yake kwenye dhiki kuna faraja. Baada ya ule mtihani usijali mja wangu, kwenye dhiki kuna faraja. Akasema ad'un nastajibu lakum, niombeni nitakujibuni.
Okay.
Ehe, umeona haya mambo yote ameyasema kwamba ashajua waja wangu watahadaika, ili msihadaike basi pitieni Qurani, kuna faraja ndani yake, na mkiyafanya maneno mtapata nusra. Na baada huu uchawi Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lilmu'minina wala yazidu dhalimina illa khasara. Kwamba Mwenyezi Mungu sasa baada ya kuleta huo uchawi ambao ni ibtila, ni mtihani kwetu, akasema ameiteremsha Qur'ani kuwa shifa. Shifa ni ponyo, uzima, wa rahma na rehma, tulil mu'minina, kwa waumini, wala yazidu dhalimina, lakini hiyo Qur'ani haiwezi kumzidishia dhalimu, mtu mbaya, mchawi, mwovu, ila khasara, isipokuwa ninampa khasara. Kwa hiyo Qur'ani kwa mtu mwema mu'min inaleta tija, lakini inamwangamiza shetani, inamwangamiza jini, inamwangamiza mchawi na madhalimu na watu wote. Ndio maana yake.
Sawa, nikurudishe nyuma kidogo kwenye usharifu.
Ndio.
Umeniambia kwamba wewe yani kama ulipokea wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba unatakiwa ukafanye shughuli fulani, ukasaidie watu.
Ndio. Ndio.
Ulipokea katika njia ya namna gani? Kwa sababu wapo kuna watu ulishakutana nao, wengine wanasema wamezungumza na Mungu, wengine wamekutana na Mungu, wengine sijui wamekutana na Yesu na nini na nini. Wewe ulipokea katika namna ipi? Mapokeo yako yalikuwa katika njia ipi mpaka ukajua hapa nimeambiwa mimi na nimeambiwa na Mungu?
Bwana kwanza nimefurahi sana, uko vizuri sana shehe wangu. Kuna mambo pia ulinifanya hapa sikuyazungumza, sasa umenipa nafasi ya kuyazungumza.
Sawa sawa, karibu.
Kwanza mimi nilivyozaliwa, nilipokuwa mdogo, haya ndio nilikuwa nataka niyazungumze hasa. Kupokea haya mambo kwa Allah, mimi nilivyokuwa mdogo alama zilionekana. Mamangu alipata njozi mbalimbali, lakini wakati nipo tumboni mwa mamangu kulipatikana ajali. Mamangu alikuwa anafanya biashara
Njozi za mama zilikuwa zinapatikana kabla hujaja duniani, bado uko tumboni.
kabla sijazaliwa, bado niko tumboni.
Sawa sawa.
Aiwa. Sasa alivyokuwa anafanya biashara Kenya na Tanzania, Mombasa na Tanga, basi gari lilipinduka mara tatu, alipata ajali. Lakini alhamdulillah katika ajali ile hakupatikana maiti hata mmoja, na yeye aliumia tu kidogo mkono, lakini mtoto tumboni hakucheza kama wiki mbili, ambaye ndo mimi. Baadaye mashallah nikazaliwa, ilikuwa ni siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa. Lakini pale akawa pia akapata njozi nyingine, sitazielezea kwa sasa, lakini tuendelee mbele. Baadaye mtoto alipofika miezi 4 5 akawa anasema maneno moja moja. Anapobebwa anaweza akatamka maneno, kwa mfano kama dunia ina mashaka.
Yaani wewe sasa huyo
Ndio huyo mtoto, ndo mimi. Dunia ina mashaka.
hapo una umri mdogo kabisa
Miezi 4, miezi 5, around hapo 6 nazungumza.
na unazungumza maneno hayo.
Lakini mtu anapojiuliza alisema hivi ni huyu mtoto, mtoto aongee tena, ambaye ni mimi. Kwa hiyo lile neno linatoka kama ajali, lakini ni neno konki tunaita sasa hivi.
Yaani maana yake anaweza kwa umeongea neno, yani tunaweza kusema kwa lugha nyingine tunaweza kusema mtu kama ameropoka mtoto.
Kama mtoto ameropoka, lakini ni neno limekamilika. Kwa mfano dunia ina mashaka sana, limenyoka, deliver kabisa.
Yani tayari message inakuwa tayari delivered, lakini hauwezi ongea tena.
Siwezi kuongea. Kwa mtu akiuliza aliongea ni mtoto? Mimi nimesikia sauti ya mtoto. Lakini mtoto tena akiulizwa ni mtoto tena, ongea tena. Siku nyingine aweza siku ile akaacha, lakini kesho kutwa akasema neno jingine. Lakini mtoto huyu ambaye ni mimi alipofika Miaka ambapo anaongea mtoto anaongea miaka mwaka miwili, miwili mpaka leo mimi nina kumbukumbu katika hiyo miaka nilikuwa ninaona kiama.
Unaona kiama.
Naona kiama. Yani kuna kuja dunia hii yote inakuwa imejaa maji, unaona watu wanafukuzwa na moto, lakini mimi naona nimebebwa na watu katika kiti, katika hiyo gharika. Sasa nakuwa namuuliza mama yangu mdogo, naambia mama, nampa mawaidha, sijapelekwa madrasa, mama, kutakuwa kuna kiama, lakini mwisho wa siku kuna aya inasema kullu man alaiha fan, kila kitu katika dunia kitaangamia.
Una umri wa miaka 2 hapo unaongea maneno hayo na haujasoma sehemu yoyote, madrasa wala kitu chochote.
Miaka miwili. Hapana, hapana, kila kitu kitaangamia. Mamangu anambia, mtoto, habari hizi umetoa wapi? Naambia nimeona. Unaona, lakini hivi ninavyoongea napata taswira ya miaka ile mpaka leo hii. Basi siku nyingine tena namletea habari nyingine, bwana, kuna hivi tunatakiwa tufanye ibada, tufanye hivi. Mama mwisho siku ananifukuza kitandani pale, mtoto mdogo nalala na mamangu, toka wewe mtoto.
Unamtisha.
Namtisha mtoto unaongea maneno gani haya?
Unaongea vitu vizito
Mbia ndio hivyo mama. Lakini baadaye mama alikutana na shekhe fulani. Yule shekhe akamwambia mtoto mfiche, usimwonyeshe mbele za watu. Lakini kwa sababu kuna hasad, unajua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amezaliwa, alivyokuwa mtoto, babu yake mzee Abdi Muttalib kama sikosei, alitoka naye kwenda kule njia ya kwenda Israeli, sijui kunaitwaje. Mtume na babu yake akutana na Mwisraeli mmoja Myahudi, akamwambia huyu mtoto sio mtoto wa kawaida, na hii ndio inakuwa ni hoja kubwa kwa wenzetu upande wa pili kwamba mtume katabiriwa na mtu wa kawaida kwamba huyu mtoto mrejeshe, usije naye huku kuna mahasidi. Kwa hiyo mtoto anapokuwa mdogo anashindwa kujichunga, mahasidi ni rahisi kumhusudu yule mtoto. Kwa ndio maana mamangu naye aliambiwa, bwana huyu mtoto hebu jaribu kumlinda linda, kwa sababu yeye shekhi yule alijua kuna alama gani juu yangu mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku mama yule ni mtu wa biashara, kwa hiyo akawa ananiacha naenda hivi na hivi. Mwisho wa siku nikapata kwenda kukaa kwa mamangu mkubwa. Lakini hapo ndo kaonekana maajabu mengine.
ndani ya Tanga hiyo hiyo.
Tanga hiyo hiyo nimefika miaka 7.
Okay.
Hapo siku hiyo nacheza na wenzangu nje, mpaka leo nakumbuka. Ili nasema hadharani sasa ni muda wake wa kulisema.
Wakati umefika.
Wakati umefika. Na wakubali wanokubali, wakubali wanokataa, lakini wanaelewa watajua haya mambo yapo. Hii ni elimu ya kiroho na ni mambo ya kiroho Allah Subhanahu wa Ta'ala anayafanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemaliza na Qur'ani imemaliza kila kitu. Lakini leo hii kuna mashekhe wameng'ang'ania tu, wanasema kwamba mtume ndo kaona wahai, hakuna mtu. Wewe utatuletea habari hizo umetoa wapi? Kuna watu leo wanaona majini, kuna watu leo wanaona malaika, kuna watu leo wanaona wachawi, kuna watu wana macho ya kiroho wanaona hivi vitu yani mtu ananisikiliza hapa anajua anachokiongea. Siku moja nimekaa, nilikuwa ni adhuhuri saa 7 ya mchana. Nimekaa na watoto wenzangu miaka ile tunacheza, nimeangalia mbinguni, subhanallah, nikaona mbingu imetoboka kidogo kwa macho, katundu tundu kwa macho yangu.
Katundu fulani
Sasa wakati naangalia, ndio dunia iko hivi au vipi? Sasa mfano wake ile mbingu ilivyokuwa imetoboka, kule ndani kuna mwanga unatoka, yani jua liko, yani jua si liko katika dunia, kule ndani pia kuna jua, kama mwanga wa jua umepiga nje unatoka hivi kupitia lile tundu.
kupitia lile tundu pale,
Lakini katika lile tundu kuna kajingazi kameshuka hivi. Alafu kuna watu kama 11 10 kadhaa wamevaa nguo, kwa mfano kuna hizi movie za kina Ottomani za Kituruki hizi, kuna ile maguo guo fulani wanavaa ya kifalme wameyavaa, lakini mfano wa hili sofa hivi hivi unavyoona rangi ndo na ngozi kwa hivi hivi wamevaa lakini wale watu wana staili fulani, wanaangalia sehemu moja hivi juu, wanatembea wanatembea, wanaenda juu, wanaingia katika ule mwanga.
mavazi fulani hivi ya kifalme, rangi,
Sasa mimi nikaangalia kwamba nimetulia, najiuliza maswali. Sio jambo la dakika moja wala sekunde, ni jambo ambalo ni endelevu, yani linaendelea. Wanatembea kwenye ngazi, wanatembea kidogo dogo,
wanatembea wakiwa wanapanda kuelekea juu.
wanaingia kule kwenye ile tundu lile, wanaingia, ni tundu kubwa, ni mwanga, wanaingia pale, lakini wanatembea taratibu. Sasa nikawa najiuliza, Hii ni nini? Ndio dunia ilivyo. Yaani kama vile mvua inanyesha. Si unajua ukija duniani unaona mvua ndio utaona kumbe hii ni kawaida. Jua ili linavyoenda mashariki magharibi ni kawaida. Je, labda ile tundu na wale tu kuingia labda ni msimu tu, najiuliza.
Vitu huwa vinatokeaga pengine.
Labda vya kawaida ehe. Lakini nikatishtika kidogo. Nikaona mbona wenzangu hawashughuliki? Nikawauliza wale wenzangu, vijana wenzangu, wale watoto wenzangu, hebu jamani angalieni wale watu wanaenda wapi kule, hawaanguki? Lakini wale wenzangu waligeuka wakakodoa macho, alafu hawakunijibu chochote, waliendelea na michezo yao.
Walikuona kama umepagawa.
Kama nimepagawa labda, nikajiuliza hili jambo ni kweli au vipi? Basi ni mimi nikaona nipuuze, mbona wao wamepuuza na mimi ngoja nipuuze nicheze. Tukafanya fanya michezo chezo yetu, lakini akili yangu inaniambia hapana. Nikaangalia tena, nikaona wale watu wanaendelea tena vile vile, wanapanda tena.
Wanapanda.
Yaani nikarudia tena kuona tukio linaendelea, subhanallah. Basi baadaye nikaachana na tukio, kutokea jambo lolote nikaondoka zangu nyumbani, lakini sikumueleza yule mzee wangu naishi naye. Ehe. Basi siku moja pia nakumbuka huko huko mamangu amekubiza anaendelea na shughuli biashara zake. Nimekaa nikaangalia juu, nikaona ndege tu kawaida, helikopta imekuja ikanata juu hewani. Kuna mtu akawa akashuka akasimama hewani
Yaani hewani juu anaelea.
juu, helikopta imenata, yule mtu akasimama hewani juu anaelea. Afu akawa kama helikopta kama anaisafisha mule ndani, anaifagia, yani anaisafisha safisha kama anasafisha gari yake tuseme, yani kama mtu anatoa
Yaani kama okay. Kama watu ambao labda wanasafisha mfano car wash au nini.
ni mmoja, lakini kama anatoa zile siti, anatoa anaweka sawa. Sasa nikajua, alafu sio mbali, ni juu tu kama nguzo ya umeme tu hapo.
Sio mbali kwenda juu.
Sio mbali. Nikaangalia, sasa inawezekana vipi huyo mtu? Mbona haya mauzauza? Lakini sikuogopa pia. Yule mtu cha ajabu alirudisha vile vitu vyake, akaingia kwenye helikopta yake, akaondoka. Akasema subhanallah nini? Lakini kaachana naye. Jambo jingine nishakuwa, lakini huduma nikawa naendelea kuwatibia watu sasa. Watu wakawa wanaona huyu mtoto, wengine wakawa wananigundua nikisema bwana biashara, wengine wakawa wananichukua, Imran, hebu njoo ukae kwenye biashara. Nikikaa kwenye biashara mtu, mambo yamekuwa vizuri. Yaani biashara inauzika, mtu anamaliza. Yaani mbona mtoto anakuwa hivi ana karama? Watu wengine wananitumia mtu fanye dua, nikifanya dua jambo limeisha. Mtu mwingine nasoma madrasa, naenda shule, nikirudi nakuwa naendelea huduma.
Hapo sasa unasoma madrasa.
Nikimwambia mtu bwana wewe, mtu anauma. Tena kipindi kile kwa mtu akiuma naambia kaa pale. Akikaa simtibii. Akiamka vipi, naambia ushapona, kapona.
Yaani kaa tu alafu anaamka amepona.
Amepona kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bila kusema chochote, bila kufanya chochote.
Bila kusoma chochote. Tena mwanzo nilikuwa hata sisomi. Nilikuwa nasema tu Mwenyezi Mungu mponye kwa Kiswahili basi khalas, mtu kapona. Siku moja nimekuwa na miaka 20, 15, 18 hapo mbaba, nimetumwa na mama yangu dukani. Nimesharudi nyumbani. Nimetoka nimeenda dukani, nikageuka naangalia, ilikuwa ni saa 2 ya usiku. Naangalia juu hivi nikaona mithili ya sahani, lakini kubwa kama gorofa, lakini ni nyekundu kama jua fulani, saa 2 ya usiku.
Nikukatishe kidogo. Sahani kubwa kama ghorofa, manake ni ndefu kwenda juu.
Kama gorofa. Yaani ile ukubwa wake, ile umbo la sahani mfano, si sahani. Yaani nimetoa mfano wa sahani. Aiyo.
Lakini si sahani.
Sio sahani, nimesema mfano wa sahani kwa sababu kiko round na ni kikubwa kama gorofa yani.
Sababu kiko round ya.
Alafu hebu imagine dude ilipo kama gorofa linatoka mbinguni. Lakini sio kule, nimeanza kuiona tayari iko njiani. Nimeona iko njiani mithili ya anga ya ndege. Yaani ni anga ile inopita ndege ile ambayo ndege inakaribia kutua. Sasa nilivyoangalia haitoi sauti lakini na haina macho hicho kifaa. Ila nimeona kama kinaniangalia mimi, yani ni kitu ambacho kama na hisia yangu na kama kinadili na mimi. Lakini hakina macho wala ni duara tu, dude fulani, halina sauti, lakini mimi nilipata hisia kwamba ni kiama. Niko dukani saa 2 usiku. Kwa hiyo sasa vile vingine vyote nilikuwa nimeviona, nilikuwa tu nimerelax, lakini hichi siku relax. Nishakuwa hapo, nilitetereka. Nilipiga mayowe. Piga mayowe katikati ya watu, nikashtuka, watu nini nini nini? Kuangalia hivi. Jamaa angalia. Nimeshindwa kuamini, yani nilikuwa naonyesha watu, watu kuja pale nini nini, nikamwambia bwana, natetemeka, yani kama pressure, jasho lanimwagika, sielewi nitafanani gani.
Basi wale jamaa mmoja kanigombesha, sasa nini unatutia pressure, unatia woga nini wewe, mbona unatuchanganya? Sasa sikumwambia tena kwamba kwa sababu nilivyopiga tena macho mara pili sikuona kile kitu. Sikumwambia pale, nikamwambia bwana, nikamwambia bwana kuna kitu nimeona kule juu bwana. Lakini nilivyokuwa nilivyokiona kwa hisia ya mwisho kama kilizama, yani si nyumba hivi, kwa kama kimezama upande wa pili yani kama nilivyoona kama kimezama upande wa pili wa nyumba, lakini kilitoka mbinguni. Kwa hiyo kama kilipotea, yani hisia zangu kama kimepotea kwa upande wa pili, lakini kama kilipotea. Nikarudi nyumbani nikiwa natetemeka, mwili unatetemeka wote. Nikamwambia mama, bwana mimi nimetoka huko nimeona kitu hichi na hichi na hichi. Mama alitabasamu tu akanyamaza kuniambia ni kitu gani. Mimi mpaka leo pia nasema wazi sikujua ni kitu gani mpaka leo.
Kwa nini mama alitabasamu? Kuna kitu chochote aligundua?
Mamangu ana maono. Mamangu naye mashallah Mwenyezi Mungu amemjalia karama kubwa. Mama naye ana karama kubwa sana mashallah. Na yeye ana habari kubwa. Aliwahi kunisimulia yeye ambazo ameziona. Ameona mambo makubwa sana ambayo hapa nikisimulia itakuwa tena mtihani. Lakini ni mazito ambayo aliona yeye na yeye. Kwa hiyo basi mwisho wa siku nikarudi nyumbani nikatulia. Lakini vile vile siku moja nimelala zangu nje barazani, nikajikuta nimepitiwa na usingizi majira ya saa 7. Akaja mtu mmoja amevaa kanzu akanigonga kwenye paji la uso akiwa amesimama nyuma yangu, nyuma ya kichwa changu.
Yaani kama umelala hivi akasimama kwa juu hapo.
Nimelala hivi, akasimama huku juu, akanigonga hivi kwenye paji la uso, akaniita Imran, Imran. Nikaamka. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akamwambia wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaniambia unamjua Allah? Hicho tu alichoniambia, unamjua Allah? Nikamwambia kumjua kivipi? Ananiambia nikuuliza swali, unamjua Allah? Nikamwambia mimi Allah simjui kwa kumuona, lakini namfahamu tu kwa ishara zake na neema zake. Akanambia naam, jibu sahihi, lakini nataka nikwambie uweze kumjua zaidi Allah. Nikamwambia ndio. Akanambia ili uweze kumjua Allah, angalia jua linapotokea na linapozama, hivyo tu. Alafu akaondoka yule mtu. Sasa nikakaa nikatafakari, huyu mtu ana maana gani? Akaniambia swala kama hili, shona ana maana gani? Basi nikamwangalia tu kidogo, nikalala zangu, sikumpatiliza. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa watu sasa, kipindi hicho watu washajua namna ya kutibu, nikawa nakuwa natibu. Sasa miujiza inakuja, ninapokuwa natibu kuna maajabu ndani ya tiba ambazo nazitibu, na ambayo yamenitokea na mengine mengine nitakuwa naelezea, ni mengi mengi hayamaliziki. Nina uwezo wa kumchukua mtu nikamwambia wewe labda una uvimbe una nini, lala pale chini, alafu mimi nitamwambia Allah atashusha madaktari kutoka mbinguni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amechukuliwa na Mama Halima, ambapo alienda kunyonyeshwa na Mama Halima, alishuka malaika wakamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamlaza chini, wakampasua kifua, wakatoa donge nyama katika moyo wake, ambalo donge lile tunao watu wote, linaleta chuki, hasira. Alilitoa lile donge, malaika walipasua na damu zikaonekana, operation wa wazi. Wa ndugu jamaa zake watoto wakakimbia, Muhammad anauliwa, kuna watu wanamuua. Kuja anakuta Muhammad ameinuka, anauliza kuna nini kilichoendelea. Tayari lakini kuna damdamu kabisa. Sasa yale mambo yanatendeka, mimi naweza kuwaomba hao viumbe wakashuka wakampiga mtu operation, akapigwa na drip, akasikia sindano inachomwa kwenye mwili wake kabisa, na akahisi sindano na mkono akashindwa kuinua, na akaona anapasuliwa na ule tatizo likatolewa kwa kuona kabisa. Na wakati mwingine yule mtu, wale viumbe wanashuka wanamwambia salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya fulani, sisi tunatoka katika mbingu ya pili, tumekuja kukutibia wewe. Hayo mambo yanafanyika na nina uwezo kumwomba Allah, na wakashuka na akatendeka mambo kama hayo.
Hii issue iko serious kabisa.
Jambo hilo liko serious, na mtu akitaka kuja kulithibitisha anakaribishwa. Anakaribishwa aje
Yani bila kwenda hospitali, bila nini, bila nini. Yani anatibiwa na malaika wa kidaktari.
na malaika kwa kidaktari, anapigwa drip, anachomwa sindano. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anashusha viumbe wake, wanakwenda kumchoma sindano, na yule mtu anahisi sindano inachomwa, Mimi ni kwamba kuna mtu atauliza, huyu sasa anaeleza mambo ya majini. Unajua kuna watu wanasema kuna vitu wanavishabisha au majini, kuna majini wema na majini wabaya. Nawaambia ndugu zangu wa Kristo, Yesu aliyatoa mapepo wachafu akaamuru waende kwa nguruwe. Alisema nawatoa ninyi mapepo wachafu mtoke katika mwili wa mtu huyu. Ina maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba masikio mawili, pua ina tundu mbili, macho mawili, mke na mume, zuri na baya. Kwa maana kama kuna kiumbe mchafu, basi kuna kiumbe msafi. Na mnielewe vizuri, simaanishi kwamba mimi nina majini au nafuga majini. Hapana, majini wana maisha yao na mimi nina maisha yangu. Mimi Sharaf na hii hidaya amenipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka kesho na kesho kutwa najiuliza kitu kimoja kwamba ni nini hichi Allah alichoniletea? Ni nini alichoniletea? Mfano, anaweza akawa mtu anaumwa na majini. Anaumwa na majini Basi ile jini nikamwambia, wewe jini toka katika mwili wake. Ile jini labda nikamwambia hebu njoo, nikaliita kwa sababu Allah amenipa nguvu, amenipa kipawa. Nikimuita jini anakuja. Njoo katika kichwa cha mtu anakuja. Aya, kwa nini unamuumiza? Mimi namuumiza hivi hivi. Aya, toka. Mwingine anatii. Alikuwa mbishi uwaga namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amenipa, ananipenda mimi, nasema Allah ananipenda. Mimi ni wa Allah. Allah ni wa kwangu. Tunapendana mimi na Mungu wangu. Mimi nikisema Allah anafanya. Sasa namwambia Allah, embo Allah nakuomba kwa wasaa huu niletee malaika wamchinje yule jini. Basi yule jini ataona malaika wakishuka mbinguni. Hapo hapo.
Wakati huo huo,
Huo huo. Anapiga kelele, anasema nakufa, na wameshuka na mapanga, atachikichwa kama unavyoona kuku. Pale pale. Na atawekwa mikono nyuma hivi, atafungwa, atawekwa hivi kama unavyochinja mbuzi, atachinjwa koromeo. Yule mtu atalia, yani hivyo kabisa. Kwa hiyo ni baadaye nakaa mimi mwenyewe nastaajabu kwamba hii Allah umenipa jambo gani hili zito? Ni kina nani hawa wanashuka? Kwamba nikiomba baadaye nikajua kwamba wanashuka ni malaika. Wanashuka malaika.
ila we huwaoni
Kuna wasana waona, naona mithili ya nuru. Sasa kuna vitu viwili. Yule ambaye naomba dua wanashuka wale viumbe, ina maana yule mtu sasa, yule mtu mwenyewe anaona
kwamba kuna vitu vinashuka.
kuna vitu vinashuka. Siku moja na vinashuka, na baadaye mtu yule jini kashachinjwa, namuuliza yule mtu, vipi hali yako? Ah, Sheikh, nimechoka, lakini Sheikh atwari usifanye tena vile. Nini? Ananiambia, bwana, nilikuwa najua natoka roho. Kwa nini? Kwa sababu nimeona wameshuka viumbe wako serious na mapanga, wamenichikicha vibaya mno. Yaani mtu binadamu mwenyewe ameona. Mwanadamu mwenyewe ameona kwamba wamenichikicha vibaya mno. Anasema subhanallah, Allahu akbar, Allah amenipa. Mimi nafsi yangu nazungumza na Allah, nasema alhamdulillah, Allah umenipa shani kubwa. Ushanielewa eh? Nasema Allah umenipa shani kubwa. Mfano hata hapa tunapoongea hapa hii nyumba, kuna siku niliitwa, kuna binti mmoja alikuwa ana majini na kuna vidume kama 8 6 wamemfunga funga. Sasa nikaitwa, shekhe njoo bwana, nikamwambia mnipe niongee na huyo jini hapo. Salamu alaykum. Wa alaykum salam, nakutaka njoo hapa wewe. Nikamwambia unanijua unijui? Njoo. Nikaja. Kufika pale nikamwambia mfungueni. Ah, shekhe mfungue. Nikamwambia mfungueni, nitamfunga kamba zangu na kamba za kiroho nitamfunga. Basi kumfungua pale yule mwanamke, kaanza vurugu. Nikasema kwanza, nikamwangalia kaanguka chini. Ataka kukimbia, nikasema, nikaomba kwanza, nikaongea na Allah. Uwaga mimi nikija kwanza naongea na Allah. Sababu Allah ni wa kwangu, mimi nasema Allah ananisikiliza, ananishasema. Kwa nini? Nani anasikilizwa na Allah? Nyinyi ni mtakadiria. Anaulizwa na Allah ni nani, anasikilizwa na Allah ni nani? Na mtamjua ni nani. Sasa mimi nimuomba Allah, alafu Allah anawashusha wale viumbe. Kwa hiyo namshurutisha, nimekuamuru wewe mtu kamba, funga kamba huyo, basi atafungwa kamba. Piga, weka chini, basi ataweka chini. Yaani yule mtu ninavyotaka mimi kumshurutisha, nitamshurutisha. Baada ya pale yule nikishamaliza zoezi lile, yule jini kama nitamchinja na vipi, nitamuuliza yule bibie, bwana, anamuuliza mbele ya watu, ulikuwa unaona vipi? Umestaajabu nini? Kipi kilichokushangaza? Ananiambia ninachoshangaa, kwa nini nilikuwa nashurutika? Naona mikono inavutwa, kuna nguvu inakuja inanivuta, ni nini kitu? Naambia sasa hiyo ndo miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Okay.
Kwa hiyo hivi vitu Allah ameniletea ishani, ina mambo hayo ni machache tu.
Bado ni mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana.
Sasa ikafika hatua sasa baada ya kuona vitu vingi vinakutokea, kwamba ni kwamba kuna shehe alienda sasa kukutawadha kwamba kuanzia leo ni sharifu, ama ukaona kwa haya ninayoyaona ama ninayoweza kuyafanya basi mimi ni sharifu.
Naam, asante. Kabla sijakujibu namalizia tena. Kutokana na huo uwezo wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna bwana mmoja alikuja nikamtibia nikamtoa majini. Lakini nikamwambia Allah, Allah, kwa kuwa wewe unanisikia, nataka huyu mtu umchukue umpeleke mbinguni, na anataka akaone utukufu wako, akakujua. Mimi kazi yangu kwanza waijue mimi ni wa Allah, na Allah kanituma niwapeleke watu kwa Allah, Waislamu kwa Wakristo, Waislamu wamfate Allah na Wakristo. Kuna Waislamu kibao waswali wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi na Allah amenipa hii sharaf na hii neema, nikifanya ili watu wajue kwamba Allah yupo na Allah anatenda. Mungu yule yule aliyowapa manabii ndio Mungu yule yule anayetupa sisi. Kuna watu wanasema kwamba hawa watu wa maajabu hawapo, tupo nasema. Ushanaelewa eh? Ndio yule yule Allah aliyetupa sisi. Kwa hiyo nikamuomba yule bwana aende mbinguni, akazima pale zip, akachukuliwa kiroho. Ilikuwa ni mida kama hii mchana mchana saa 7. Ndani ya dakika 20 35 akarudi, akazinduka. Mimi nilipata ilhamu kwamba huyu mtu amepelekwa mbinguni, na alivyofika mbinguni angani akawa anasikia baridi. Sasa alivyofika kule akawa akafika katika sehemu kuna njia ya kwenda mbingu ya pili. Kule kuna njia kwenda mbingu ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa alipofika pale akaambiwa wale watu weupe wana nuru, wakamwambia sogea pale kaombe dua. Dua pale inapokelewa na Allah. Sasa yule mtu akaona kaogopa, kashindwa, basi akarejesha. Lakini nikapata habari katika ilhamu, huyu mtu roho yake imeogopa kwenda kuomba dua pale. Alivyozinduka nikataka kuthibitisha yale niliyokuwa nayo mimi, nikamuuliza shekhe, vipi? Kwanza kaka nini? Ananiambia shehe, nilikuwa wapi? Nilikuwa dunia gani? Nilikuwa ulimwengu gani? Mbona nimeona nimeenda nimekutana na watu wana nuru na walikuwa wananikaribisha na wananiambia sogea pale ukaombe dua kwa Mungu wako. Nimeogopa. Shekhe, naomba niombee tena niende. Nikamwambia nimekuombea mara moja tu, na hii bahati irejee tena. Ushanielewa eh? Kwa hiyo haya mambo ni nani anaweza kumuombea mja akaenda akapelekwa mbinguni? Ushanielewa? Sasa turudi kwenye swali lako. Umesema kwamba rejea tena swali gani?
Ni kwamba mpaka sasa ukaona mimi ni sharifu, yani kwamba alitokea shehe ama mtu akakutawadha kama kukupa cheo fulani kwamba wewe ni sharifu, ama wewe mwenyewe baada ya kuona unafanya vitu fulani ukaona sasa hivi vitu ni vya kisharifu na mimi ni sharifu.
Asante. Naam, unajua kwanza haraka haraka tiba ninayotumia mimi hawamna, sijui kama kuna watu wengine wanatumia. Mimi sina dawa, natumia ulimi alionipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabii wengi walitumia ulimi. Na iwe usiku, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aligeuza usiku kuwa mchana. Hii ni maarufu, watu wanajua. Jua mwezi ukashuka ukaingia huku na huku, upande wa kushoto na kulia, na kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Isa alayhi salam, Yesu au wa Israeli wamuita Yeshua, alitembea juu ya maji, alifanya na alifufua. Lakini Nabii Musa alayhi salam alipasua bahari kwa kutumia fimbo kama hii. Hizi fimbo zina maana kubwa sana, wanaojua wanaelewa. Kwa hiyo mimi wakati natumia tiba zangu watu walikuwa wanastaajabu, maana si za kawaida. Nikimwambia mtu, nikishurutisha tumbo lako kama lina sihiri, nikigundua wewe uchawi toka katika tumbo unatoka. Sasa hivi unatapika. Au nikisema nenda katoe katika njia ya haja, unaenda kutoa. Wewe shetani nikimwamrisha Allah anajibu. Kwa hiyo hii ni ishara na alama ya mtukufu wa Allah, mtu ambaye amepewa neema kubwa na Allah. Kwa hiyo waliopewa neema kubwa na Allah ni mawalii na masharifu. Na kuna watu walikuwa wanaonyeshwa sharafu yangu, yani heshima yangu kwa Allah. Yani kuna watu wananifuata, watu washanifuata, Sheikh, wewe ni walii wa Allah, nimekuona hivi. Na kuna hali kama hizo ninapokuwa nimemwombea dua na nawaambia watu. Jana nimepigiwa simu na bwana mmoja, jina lake na muhifadhi, aliingia katika TikTok yangu akaangalia. Katika kuangalia tu kitendo, akufuatilia live yangu, aliangalia tu ile TikTok, alikuwa anaumwa. Asubuhi yake akanipigia simu, ananiambia, Alhabibi, mimi nimekupigia simu nataka nikufuate uje unitibie. Nilichokiona nimefuatilia TikTok yako, sikujui unijui, lakini nimekuona wewe umenifuata usiku kanitibia, nimeamka nimepona.
Lakini nataka uje unimalizie kwa sababu bado najisikia sijajisikia vizuri sana, lakini nimepata hali nzuri sana kuliko ya mwanzo. Lakini umekuja ukaniombea dua. Kwa hiyo ina maana kwanza wajue watu, mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshanitambulisha kwa malaika, ameshanitambulisha kwa majini wote wananijua. Ukitaka kulithibitisha hilo, mwambie mtu habari yangu mimi. Bwana wewe nitaka nikupeleke kwa Sharifu Amrani, au muonyeshe picha yangu ya TikTok, umwangalie, mwambie unaona hali gani. Moyo utamwenda mbio na ataogopa kusogelea kuja onana na mimi.
Kama akiwa mtu mbaya
Kama akiwa ni mtu mbaya au kama ana maradhi, na maradhi yenyewe ni ya kijini, basi ukimwonyesha kama ana majini tu picha yangu, au ukimwambia hivi habari zangu, kwa sababu nishatambulishwa na Allah. Ukitaka kuthibitisha hilo, fanya hilo zoezi. Sasa hivi chukua simu au mtaji, kuna mtu alipewa simu namba yangu, ile simu akawa anaiona ya moto inaunguza hivi, kunipigia tu akawa anashindwa. Kwa hiyo hii ni hali njema, na watu wenyewe ndio waliambiwa na Allah, huyo ni mtu fulani. Allah ndio aliwaambia watu. Kwa hiyo na wewe ukitaka kulithibitisha hilo, swali raka mbili, muulize Allah, yule kijana ni nani? Allah atakwambia. Ukitaka usifanye dhihaki yeyote yule.
yeyote yule,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la takranna min almarufi shay'an, usizarau jambo zuri kitu chochote. Yani ikiwa ni jambo zuri, basi usio na dharau na dhihaki. Msio mnapenda kudhihaki dhihaki. Haya mambo yapo, Allah sio wa kwako. Allah ni wa kila mtu. Shanaelewa eh? Allah ni wa kila mtu. Kwa hiyo wewe utasema mimi shekhe, wewe haujui. Allah ametupa shani sisi binadamu, kuna watu wamefunuliwa. Sasa utasema wewe ufunuliwe mtume, ndio maana kuna ilham. Wa mitume ujue muujiz wamefanya mitume. Sisi tunapewa karama. Yani ni muujiz. Yani imeshushwa hadhi kwa sababu wale ni mitume ikaitwa muujiz. Lakini ya kwetu sisi ni muujiz vile vile, lakini imeshushwa hadhi ikaitwa karama. Kwa karama zipo. Hivyo vitu havipingiki. Kwa hiyo ina maana kuna watu walivyoona neema ambayo Allah amenineemesha, ndio na wengine wanasema huyu ni sharifu, huyu ni walii, huyu ni nani. Kwa hiyo mimi nipo hapo, wewe mwenyewe utaangalia
utaangalia akuite kwa namna ipi.
namna gani.